Mimi kitu mimi nataka nikwambie, sema sasa mwanangu. Naomba kabisa ndugu yangu uwe na kifua cha kutunza. Usije ukaongea kitu chochote, maanake hii siri ni nyeti. Yaani mimi mwenyewe nakwambia wewe kwa sababu wewe ni familia unanisaidia kwa vitu vingi. Ushaona? Ila mimi kitu nachokwambia usimwambie mtu yoyote. Yaani wewe vunga kausha, si unajua?
Mwanangu kusukaba mwanangu. Ah, hiki mwanangu mimi nacho mwanangu. Kuna siri kibao. Si unajua mwanangu siri zetu za kibodaboda. Oa noma mwanangu, kuna siri fulani hivi mwanangu, sometime moja hivi nabeba nali wake za wasoja, lakini mimi nachiliki kimya. Wewe mwanangu, wewe nipatie siri tu mwanangu.
Baridi fresh. Wewe kama kaba unayo mimi nakwambia. Sikia mwanangu. Wewe si unamjua yule shemeji yangu yule?
Shemeji
Yule Skola yule.
Skola mimi nampata mwanangu vizuri tu.
Sasa bana iko hivi. Unaona yule pale Skola? Yule bana ana mimba.
Ana mimba?
Ndo maana yake.
Nilijua tu mwanangu, maana yake Skola rafiki yangu yule. Ehe, nisanue mwanangu.
Ndo hivyo, ule ujauzito ni wa blaza.
We, acha masiala. Yaani blaza unamaanisha blaza nani?
Si yule kali, si yule kakaangu. Ule ujauzito ni wa kwake.
Kuba babake. Kwa mwanangu kaamua kuongeza familia yani.
Wewe mimi ninavyokuambia yule kakazingua kinoma.
Wewe mwanangu ukimwangalia kakaako mwanangu jinsi ambavyo alivyo kama mtu fulani hivi wa heshima. Kumbe kuna mazingira yake fulani hivi mwanangu anajipiga mipasi mpaka shemeji.
Sasa kibaya zaidi sasa. Yaani hiki mimi ndo kinanifanya mimi nawaza, yani mpaka sasa hivi kichwa kinawaka moto. Eti mimi naambiwa eti ule ujauzito ni ukubali mimi yani.
Ah. Msala huo mwanangu. Kivipi sasa?
Sio mimi nakwambia brother anazingua. Eti ananiambia eti yeye ni ukubali mimi ujauzito kwa sababu yani inabidi aokoe ndoa. Kwamba ikigundulika ule ujauzito ni wa kwake, mke wake wataachana. Kwa hiyo mimi akaniambia mimi anibambikizie mimi nikubali kuchukua ule ujauzito ili aokoe ndoa yake. Sasa mwanangu uone kama I say.
Ah, kweli mwanangu na msala. Kwa mwanangu etivu. Wewe umeamua nini kitu gani mwanangu?
Sema kweli mshikaji wangu yani mimi nimekubali tu sasa mwanangu mimi nitafanyaje? Alafu kizingatia yule brother yangu kanisaidia kwa vitu vingi yani. Kutoka kule nyumbani ananiokoaga kimaisha. Mimi nimeona yani sina namna ya kukataa yani. Mimi nimeona tu nikubali hivyo hivyo.
Sema rafiki yangu mwanangu, kwa unataka yani unamaanisha kwamba utamuoa Skola au nini mwanangu? Sababu hapo unaingia kwenye mechi moja bila ushapigwa ujue.
Yaani unajua nini? Mimi tulichokubaliana na brother. Kasema ni ukubali ila simuoe. Labda sijui labda lengo lake nini, kama atakuja kunigeuka huko mbeleni sijui. Lakini kwa sasa hivi mimi tumekubaliana kwamba nikubali tu kwa nini jahazi.
Sema mwanangu mimi sikupingi. Lakini mbona kama vile mtego rafiki yangu?
Kaka mimi mwenyewe hapo mimi ndo nawaza yani. Yaani hapo mimi ndo kinaniwazisha sasa. Kibaya zaidi mwanangu, mimi kule nyumbani na mchumba. Afu yeye mwenyewe shahidi, tumeenda kumtolea kishika uchumba. So nitoa hapa mimi naoa. Sasa inakuaje yani?
Kwa hiyo mwanangu unakaribia kuoa mwanangu, unachukua jiko yani unamaanisha au nini yani?
Kaka, nikikwambia nimevurugwa. Oya, nimevurugwa kweli kweli yani.
Kwa mwanangu ushakuwa mtego. Sasa sikia, ngoja mimi nikupange rafiki yangu. Oa, kakaako mwanangu ya. Naona kama tujikatae tutakuja kesho mwanangu, tutamaliza story kesho. Wativu mwanangu. Inabidi tupambane sana mwanangu. Boda boda unajua unalipa ujue.
Ni kweli kaka.
Kwa mwanangu ukija kuchukua chombo kesho mapema tu unarudisha kama saizi, inakuwa kibosi wewe mwenyewe unajua kabisa hela fulani hivi inaingia, hata bosi mwenyewe tukimpa hivi tunajua kabisa tunaishije hapa mjini.
Kaka mimi sikupingi mwanangu.
Sema kesho asubuhi mapema kaka, mimi naondoka.
Fresh kaka.
Baridi.
Unyama.
Poa kama kawaida mwanangu, kesho uje.
Fresh.
Steve.
Naam kaka.
Huyu nani huyu?
Yule rafiki yangu yule bodaboda.
Na mbona nilivyokuja ndo mkasambaratika? Mlikuwa mna mara gani?
Hamna kitu chochote kaka, sema akasema na wahi yani.
Huyu ndio yule Lizo?
Eh.
Ah. Kwa makini sana Steve.
Unajua hapa ni mjini. Hapa mjini makundi ndo mabaya. Sawa? Mimi naenda dukani kununua maji. Sawa? Maji kwenye friji yameisha.
Sawa. Sawa kaka.
Hapo.
Hivi Skola mdogo wangu, hivi kuna siku nitakujaga nikwambie kitu unisikilize? Eh? Mbona umekuwa na tabia za ajabu sana wewe?
Sasa mimi nimefanyaje tena?
Umefanyaje? Hujui ulichokifanya? Eh? Mimi leo nilikwambia tunaenda wapi? Na umefanya nini?
Sijui nikwambiaje.
Ah, cha kuniambia huna. Kwa sababu umekuwa na dharau sana wewe. Yaani mimi nimekwambia jiandae tunaenda kumuona baba. Una muda gani toka umekuja hapa hujamuona baba? Afu nimekwambia twende ukanikimbia. Haya, umepata faida gani?
Yaani dada sikiliza, usi unafoka kitu kama hujui. Basi ungeniuliza nilikoenda nilikuwa wapi na nilikuwa nafanya nini.
Haya, sawa, niambie ulienda wapi?
Sasa ungeniuliza hivyo toka mwanzo. Si unaanza kwanza kunifokea kwamba eti mimi sikusikilizi.
Eh? Sasa hivi unanipandishia sauti.
Basi. Haya. Wakati najiandaa mwana alinipigia simu. Wewe unawajua jinsi wanavyogombana na mzazi mwenzie. Sasa walikuwa wanapasua vyombo vya ndani, ndo akaniambia niwahi na mjumbe wa kule mtaani kwao niende nikamtoe. Ndo nikawa nimekimbia. Wakati narudi nakuta ushaondoka na sikupata muda wa kukwambia kwa sababu nilikuwa nawahi wasije wakaumizana.
Kwa mwana ni wa muhimu kuliko babako, si ndio?
Hey, dada lakini yaani unakuwa kama vile utujui mimi na mwana tulikotoka na mpaka sasa hivi. Yaani unataka kuniambia kwamba kwani baba anaumwa? Si ni mzima? Mwana alikuwa anapigana na mtu, angeumizwa.
Kwani majirani zake hawapo mpaka akwambie wewe? Mwana ndo ameshakuwa ndugu yako sasa. Kwa sasa hivi kila kitu mwana, kila kitu mwana. Haya, msikilize mwana. Kuanzia leo sasa hivi msikilize mwana. Mimi sio ndugu yako tena.
Dada, enough. Ah! Yaani dada unafoka. Hivi unajua unafoka bila sababu mpaka najiuliza kwani dada?
Unamfokea nani?
Sikufokei, nakuelekeza.
Unanikomesha mimi?
Sikukomeshi, lakini tunajaribu kueleweshana tu.
Ila
Mwana anakwambia alikuwa anaumia. Kama mtu kanipigia maana umuhimu wangu anautambua. Sio kwamba majirani walikuwa hawapo. Walishawazoea kwamba wanapiganaga kwa sasa wakaona wasiwaachanishe. Yaani mpaka kanipigia simu alishindwa.
naomba kalale. Sije nikafanya kitu ambacho hapa nikaja nikapata shida. Haya, toka kalale.
Ah. Hiyo mimba yenyewe unayo wewe sasa.
Ukawaje huyu? Yaani mpaka imefikia hatua ananipandishia sauti. Mungu wangu mimi.
Wewe tena. Vipi turudie?
Hapana, nimetosheka. Asante.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Cheupe wa mimi.
Sema ujue nini mume wangu?
Yes.
Najivunia sana kuwa na wewe.
Wow. Najivunia pia. Unajua ni mwanamke pekee ambaye umeweka nuru kwenye maisha yangu.
Kivipi?
Umekuwa taa gizani. Umenimulikia pasipokuwa na matumaini. Furaha yangu, usingizi wangu. Unavyosoma kitabu hivi, kuna muda natamani nifunike kitabu afu nianze kukusoma wewe.
Hapo sasa unanidanganya.
Kweli eti.
Aya, nitasema nini na wewe ndio ushasema.
Clips zake sasa. Haya basi lala basi nisome kitabu. Sawa mama.
Mume wangu, kuna jambo nataka nikushirikishe.
Jambo gani tena hilo mamangu?
Leo nimeenda nyumbani. Na kilichonipeleka kule ni jambo la Skola. Nilienda kuongea na baba. Baba aje aongee naye. Kwa sababu kama sisi kuongea naye tushaongea naye vya kutosha. Na amekataa kusema. Kwa nimeona tu bora baba aje aongee naye. Ila nilivyoongea na baba, baba akasema tumsubiri mama kwa sababu akasema anakuja siku mbili hizi hizi. Kwa mama akifika watakuja wote.
Kwa hapa nyumbani atakuja mama mkwe na baba mkwe.
Watakuja wote.
Ya Skola huyu. Yeah, ni vizuri. Ni vizuri kwa sababu unajua ni wazazi wake. No. Ehe.
Ila nimeongea na baba. Kasema siku atakayokuja nisimwambie Skola. Kwa sababu nikimwambia Skola atakukimbia hiyo siku. Hatukuwepo hapa siku nzima. Kwa hiyo sitomwambia. Kwa naomba mume wangu na wewe usije ukamwambia.
Siwezi kusema. Sababu mimi mwenyewe natamani tumfahamu huyo mwanamume aliyempatia mimba Skola. Natamani sana. Ndio maana mimi mara zote nimekuwa nikiongea naye Skola. Jaribu kumshawishi basi aniambie ni nani hata kwa fununu. Lakini mwenyewe nimeshindwa, hata haniambii hata.
Mzee Kiswahili si anakuja atasema. Yule ndo kiboko yake. Sisi anatuona, sisi anatuchezea. Sasa yule mzee akija, muone tu vile. Mzee wa mbuzi yule. Hawezi kuongea maneno mawili hata tu bado amenyamaza. Kofi. Yule atasema. Subiri uone.
Na ndo inavyotakiwa. Ni bora tu amseme. Kiukweli unajua mimi mwenyewe ananichosha. Ananisumbua kichwa.
Mume wangu bora tu amseme, kama ni ndoa tuwafungishe kwa sababu unajua kwetu ni kama tumezalilika ujue. Kwa sababu yani kiufupi sisi sawa tumelelewa kwenye mazingira fulani ya kutozaa nyumbani. Unaelewa? Kwa hiyo yani lazima mwanaume alompatie ujauzito. Tutafanya juu chini aolewe naye. Kwa sababu tayari washakubaliana, washapendana mpaka nafikia tu wanapeana mimba, ina maana wanapendana. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Basi sawa, mimi nikuombe kitu. Mimi naomba siku hiyo wazazi wako watapokuwa wamekuja, mimi uniambie. Ili ukiniambia na mimi nikachangia hata mawazo nikawepo siku hiyo. Itakuwa ni nzuri zaidi.
Ni sawa. Ila mimi sioni kama kuna umuhimu sana. Naelewa. Kwa sababu wale ni wazazi wetu, kwa hiyo ataongea nao vizuri. Wewe usije ukaacha kazi zako mume wangu. Sawa? Wewe kama ni kazini utaenda.
Basi sawa, lakini taarifa utaniambia.
Nitakwambia. Lazima nikwambie mume wangu. Sio sasa kukwambia. Thank you.
Okay, basi. Pumzika basi mke wangu, mimi nimalize kama kwa saa 3 hizi.
Haya, sawa.
Vipi, mimi nilikuwa najiandaa kupika, nina njaa.
Unapika kumbe?
Ndio, nina njaa.
Ah, sasa sikiza. Siko hapa na habari mpya. This is a new update. Bado ya moto. Leo usiku nimeongea na dada yako.
Kaniambia kitu kipya. Kitu hicho kimetokea nyumbani kwenu.
Alivyoenda.
Na yeye alivyoenda siku ile.
Unajua ndio maana nilimkwepa. Unajua ningeenda naye nisingerudi. Ehe.
Kakuta mama yako hayupo bado hajarudi.
Najua.
Akamkuta mzee Kiswalala. Ameongea kuongea ila wameafikiana kitu hicho kimoja. Mzee akamwambia kwamba subiri mke wangu arudi. Akirudi nitakuja huko nyumbani. Na maana baba yako na mama yako watakuja wapi? Hapa. Na siku ambao wao wanakuja amesema kwamba hawatokupa taarifa. Kwa watakuja kama wezi. Shangaa tu titi for 30.
Wana mpango wa kuniua
Ah, wako ndani. Upo mama?
na baba.
Sasa kumbe nini?
Mbona kaa naona nitakutaja.
We jishikilie. We Skola jishikilie.
Hili swala sio la kujishikilia baba, nitavunjwa mimi. Unajua namchezea dada ninavyotaka. Namchezea, yani hao nawamudu. Lakini yule mzee jamani, mimi namuogopa, nisiseme uongo.
We Skola sikia. Fanya vyote, fanya yote. One mistake, one goal. Usije ukafanya makosa kwenye hili swala. Vile nilivyokuelekeza, shikilia hapo hapo. Tena gongeana na msumari. Sio unaelewa? Mimi jukumu langu mpaka sasa hivi kuhakikisha najua lini wanakuja. Ili nikupange. Kwa hiyo dada akiniambia tu kesho wanakuja. Na dada yako sinamjua atasema. Kwa hiyo mimi nazidi kuwa karibu naye ili aniambie kwamba ni lini watafanyaje? Wanakuja. Na najaribu kumwambia niwepo, amesema mimi sina umuhimu wa kuwepo kwenye hiyo nini? Hicho kikao chenu. Kwa hiyo sasa ninachokuomba, ndio kamatilia hapo hapo. Taarifa ndio hiyo. Kapike chakula tule.
Mzee Kiswalala. Yule ndo mwenyekiti wa maisha yangu. Sijui la kitu ombe uzima.
Jichanganye. Wafike hapa uropoke.
Skola mwanangu, ujio huu unavyoniona, nataka kuja na baba yako. Nikamuomba abaki kwa sababu wewe ni mtoto wa kike, yule ni baba. Kuna mambo mengine au maneno mengine utashindwa kutamka mbele ya baba yako. Kaona nije mimi kwanza mama yako tuzungumze. Kwa hiyo kilichonileta hapa ni kuzungumza na wewe uniambie. Na baba yako kubaki sio kama amependa au amefurahi au ni mwisho, hapana. Ina maana yule atasikiliza maoni gani ninayopeleka mimi nyumbani. Ama ukiendelea kunyamaza kimya itakujaje? Na babako unamjua, akiongea maneno mawili kinachofuata ni makofi tu. Kwa hiyo mimi nikiwa kama mama yako, shoga yako, rafiki yako, uniambie tu, tuongee tu kirafiki mwanangu. Sijaja hapa ati labda sikupendi au nimekuja kukuhoji labda umefanya jambo sio la miujiza la nini. Hapana. Ila kila mtoto ana baba yake hapa duniani. Hata kama akizaliwa nataka nijue mtoto ni wa nani. Ninapomfurahia mjukuu, najua mjukuu wa mtoto wa baba wa gani. Naomba tu niambie mwanangu, mimba ni ya nani? Dada yako ameongea sana na wewe.
Mama, unaona alivyo na dharau? Unaona wamsemesha. Kwanza kaweka vidole mdomoni. Hem, toa vidole bwana mdomoni.
Alafu nafunga na swala.
Umeona anavyokaa kimya hivi? Na mimi nilivyokuwa na mmoja alikuwa anakaa kimya hivi. Mpaka ikafikia hatua nikampiga. Unajua siku nitakupiga tena. Nitakubutua. Kwani huyo mtu si umseme Skola, mbona unamficha sana? Kwani si useme?
Ongea.
Nitasema
Ndio useme sasa, utasema saa ngapi?
Tunakusikiliza mwanangu. Skola.
Sawa, lakini nikimsema yeye sasa ni
Wewe mseme tu mwanangu, mseme tu. Sisi tunataka tumjue.
Nye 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 nye. Kwani siongee usikike?
Mseme tu. Wakati tunaongea na watu huko nje.
Oh, asante.
Karibu mume wangu.
Mama.
Karibu baba.
Asante, habari ya uzima?
Nzuri.
Ah, za siku nyingi.
Salama za kazi.
Ah, salama, karibu kwetu.
Za hapa nyumbani.
Ah, tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Sijui kwa upande wenu.
Ah, tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Umetukumbuka leo.
Hatujambo. Tumewatembelea.
Asante.
Naona nyinyi mko busy hata kutembea tembea mambo ya kazi wamewabana.
Ah, mama, mambo ya majukumu.
Kwa sababu bwana mzazi ni mzazi. Ngoja mimi nitoke.
Kabisa. Kabisa. Basi sawa, naona mna kikao, mnajadili mambo fulani. Ngoja basi mimi niwapishe.
Hapana baba. Hapana. Ni ya kawaida tu.
Ah.
Hata tukiwepo wote sio mbaya.
Ah, okay.
Wala usisikie vibaya. Tulikuwa naongea kawaida tu.
Mzee swala mzima.
Ah, jambo.
Ah, manake asalimike sana.
Amewasalimia sana. Na yuko busy mara hivi mara hivi basi.
Ah, okay. Skola.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Mhm.
Nimekuja babangu.
Mm.
Kuhusu jambo la Skola.
Okay.
Nataka tuje na baba. Ila nikaona sio busara sana nije mimi kwanza.
Sawa sawa.
Je, tumuulize kuhusu ile swala la ujauzito. Nimemuuliza hapa na dada yake, bado hatujafika mwafaka.
Mm.
Najaribu kumuuliza, bado anang'ata vidole, anatunyamazia kimya. Ulikuwa umetukuta hapa tunaongea naye.
Mm.
Hamna lingine ni hilo.
Skola shemeji yangu. Kwanza nataka uelewe kabisa mama ana mchango gani kwenye maisha yako. Unajua mpaka mama ametoka huko amekuja mpaka hapa, ni anakupenda, anakujali, anakuthamini. Kwa hiyo mimi nikuombe shemeji yangu, usimtie mama kwenye stress, usimweke mama kwenye wakati mgumu, mawazo anawaza nini kesho yake itakuwaje na kwa nini. Mwambie tu ukweli. Sisi wote hapa tunatamani kujua nani mwanaume ambaye amekupa ujauzito ili tujue. Sio vibaya kufahamu. Kwa changu, ongea mdogo wako afungue moyo, aseme tu mama yake, amwambie ukweli.
Mangu, kama unavyonijua mimi siwezi kuongelea mara mbili. Nitajikuta nimempiga tena. Anatokea kama yale. Nyongeni naye tu aseme.
Skola mwanangu, tuko na shemeji yako hapa. Ni mkubwa kwako. Anasema ana nafasi kama baba. Tuambie basi.
Sawa. Nasema. Lakini sasa sio tena dada aanze kunipiga, kwa sababu namjua atanipiga.
Hawezi kupiga, sisi tuko hapa. Unajua hawezi kuchukua mza kupiga wakati mamako yuko hapa.
Anakupiga mimi namwangalia.
Shemeji yako mimi niko hapa. Eti mke wangu utampiga mdogo wako?
Wewe sema siwezi kupiga.
Amekiri hawezi kupiga. Tuambie.
Mama njoo kae hapa. Alonipa mimba yuko humu ndani.
Humu ndani.
Ndio.
Humu ndani.
Ni shemeji.
Unasema?
Nimekusikia au umesema?
Nimesema ni shemeji.
Kariss baba. Umeamua kunichukulia wote?
Kweli moyo kichaka, mi nimeamini, nimezama humu ndani, sijui nitatoka lini. Oh, eh, oh, eh, eh. Unayempenda kuthamini, ama kweli mapenzi ni nini? Eh, oh, ah, eh, eh, eh,